Tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kwa ajili ya kubaki kileleni, na dhumuni la msimu huu ni kuhakikisha kwamba kila game tunapata pointi 3 ambazo zitatuweka juu na kuhakikisha kwamba tunatetea ule ubingwa wetu ambao tulipoteza kwa msimu uliopita. Kitu cha kwanza, ili timu ipate matokeo mazuri, lazima tuhakikishe kwamba eneo la ulinzi linakuwa liko vizuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji katika eneo la ulinzi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa hatutoe nafasi kwa timu pinzani kuhakikisha kwamba apata matokeo, kwa maana kwanza kuruhusu goli. Kwa hiyo ile pia inakuwa inatengeneza nguvu kwa upande wa washambuliaji wetu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na kwamba wao wakipata matokeo wanaona nyuma sisi tunakuwa turuhusu. Kwa hiyo kwa ujumla timu inakuwa ina nguvu kwa upande huo. Kwa hiyo kwetu sisi kila game ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, haijalishi nani atafunga au nani afunge. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, na of course Simba ni timu kubwa na kila game kwetu tunataka tushinde, lakini inapotokea unapoteza ndo nafasi ya kujipanga kuhakikisha kwamba ni sehemu gani tumeteleza, kuhakikisha mnafaa vizuri. Na uzuri kwamba tunapoteza katika mechi za kirafiki, ni mechi ambazo kama wachezaji zinatujenga na tunaangalia madhaifu yetu, na walimu pia wanaangalia katika game hizo madhaifu ya kuhakikisha kwamba katika ligi na katika mechi za mashindano kwa tunafanya vizuri. Baada ya mapumziko mafupi ligi imerudi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenda soka wote kwa ujumla tuwakaribishe kesho katika game yetu dhidi ya KMC. Ni mechi muhimu kwetu. Ni mechi ambayo inahitaji wao, uwepo wao, mashabiki wetu wa Simba kuhakikisha kwamba, sababu nguvu yao ni muhimu sana siku zote. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu kwa kuelekea katika game yetu ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.